Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Pia vile vile habari yetu muhimu itaelekea huko Bukavu. Raia wa Bukavu wameandamana siku ya 3 Oktoba tariki 2 mwaka 2022 ili kuomba serikali ya Kongo kufunga mipaka upande wa wavamizi pamoja na kukubali vijana wazalendo kutenda kazi ya ukombozi kwenye mashambulizi ya M23. Maandamano yalifanyika siku ya tatu hii. Na tumalizia habari yetu muhimu na huko Rutshuru. Baada ya wahasi wa M23 kwa sapoti ya nchi ya Rwanda kushika vijiji kadhaa tarafani Rutshuru kama vile Rutshuru kati, makao makuu ya tarafa hilo, Kiwanja na sehemu zingine, hatimaye wameanza sasa kusimika viongozi mbalimbali wa tabaka zote, akiwemo administrator wa tarafa la Rutshuru mpaka makapita na wa chini yao. Nani hapo ndipo mwisho wa habari muhimu siku ya leo.
Asante.
Biashara ya kuku ni biashara ambayo unaweza kuanza na mtaji mdogo na baada ya siku chache ukapata kipato cha kuonekana. Kongo wafuga kuku ni wadogo, watu huwa wanunua kuku za kutoka Brazil, Ufaransa na nchi zingine. Hizo kuku huwa wanazishindikiza na madawa, na ile madawa baada ya miaka inakuja kuleta matatizo katika afya yetu. Basi leo ni Tunda tunawaonesha mashine ambayo itakusaidia kutotoa vifaranga. Unaweka ndani mayai, baada ya siku 21 inatotoa vifaranga. Hii mashine inatumia umeme. Pia tutakupatia na converter ambayo itakusaidia kuweka moto kipindi moto utapokwenda. Ukihitaji kununua hii mashine kwa bei ya China, bei nzuri, tutafute kupitia w3.nitunda.com ama unaweza kutafuta kupitia WhatsApp yetu kwa namba ambayo unaiona hapo hivyo. Karibu, tutafurahi sana kukuhudumia.
Hujambo mpenzi msikilizaji wa kituo bora cha matangazo. Matumaini yangu ni kwamba u mzima wa afya wakati kama na huko kando kando ya redio yako ili kuweza kusikiliza vema matangazo yetu. Karibu kuweza kusikiliza mara tena uchambuzi wa habari zetu ambao unagubikwa mara kwa mara na habari muhimu leo hii, uchambuzi wa habari toka wanaripota wetu mbalimbali, makala ya michezo na burudani, pamoja na makala ya uchumi na biashara. Nikodem Kashindi, Bon Samaritain, mchambuzi wako wa siku ya leo. Nitasaidiwa mitamboni naye David Luvala Clever. Msikilizaji, kwa niaba ya wenzangu utakaoshiriki nao nasema asante, karibu na tega sikio. Kama ilivyo ada na desturi, hebu tupate habari muhimu ambako za leo zinaletwa hapa redioni na da Charlotte Fatuma Sandra.
Asante. Ndani ya habari muhimu tuanzie katika kijiji cha Nyange. Mkuu wa kijiji cha Nyange Bwana Nyenge ameondoa ukimya wake juu ya habari zilizozagaa kuhusu tozo ndani ya eneo lake. Huyu amesema kuwa hatua ya mpango huo umekuja kutokana na ombi la wananchi wa Nyange na kando kando kutokana na uhaba wa dhahabu ambao ni kazi inategemewa asilimia kubwa ya raia wa eneo hilo katika sekta ya Nganja tarafani Fizi. Huko Kasenga ni kwamba uongozi wa vijana ndani ya jiji la Uvira unaendelea kukemea kwa hali ya juu vitendo vya mauaji ya kuvizia vinavyotekelezwa na watu wenye kumiliki silaha. Muundo huo umeomba kwa vyombo vya usalama kudumisha maradufu mitindo ya ulinzi wa raia na mali yake, hasa kipindi hichi watu wanaelekea kwenye sherehe za mwisho wa mwaka. Pia vile vile habari yetu muhimu itaelekea huko Bukavu. Raia wa Bukavu wameandamana siku ya 3 Oktoba tariki 2 mwaka 2022 ili kuomba serikali ya Kongo kufunga mipaka upande wa wavamizi pamoja na kukubali vijana wazalendo kutenda kazi ya ukombozi kwenye mashambulizi ya M23. Maandamano yalifanyika siku ya tatu hii. Na tumalizia habari yetu muhimu na huko Rutshuru. Baada ya wahasi wa M23 kwa sapoti ya nchi ya Rwanda kushika vijiji kadhaa tarafani Rutshuru kama vile Rutshuru kati, makao makuu ya tarafa hilo, Kiwanja na sehemu zingine, hatimaye wameanza sasa kusimika viongozi mbalimbali wa tabaka zote, akiwemo administrator wa tarafa la Rutshuru mpaka makapita na wa chini yao. Nani hapo ndipo mwisho wa habari muhimu siku ya leo.
Asante. Kama mlivyojuzwa kwenye habari muhimu, msikilizaji, tufungue pazia letu la uchambuzi wa habari zetu na huko Nyange ambako mkuu kiongozi wa kijiji hicho cha Nyange Bwana Nyange ameondoa kimya wake juu ya habari zilizozagaa kuhusu tozo ndani ya eneo lake. Huyo amesema kuwa hatua ya mpango huo imekuja kutokana na ombi la wananchi wa eneo hilo la Nyange na kando kando mwake kutokana na uhaba wa dhahabu ambao inakuwa ni kazi inategemeza asilimia kubwa ya raia wa eneo hilo na vitongojini mwake. Katika mahojiano na Radio Kivu kwenye laini ya simu, mkuu kiongozi huyo ameonyesha kuwa kwa sasa raia waliokuwa wa kwanza kutoa ombi hilo tena wanakuwa kwenye mstari wa mbele ili kuanza kulalama, swala ambalo linakuwa halieleweki kama alivyozungumza nasi kwenye laini ya simu.
Nashukuru sana kuniuliza. Watu wanalia, wanadamu hawana wema. Wenye kulia tena ni watu ndio wanalia sana, kusema kama mapato yanashuka sana. Kwa hiyo shefu, ungefanya nguvu tutambikie, ndio vile iko sasa. Watu wakalia, sijui kwenye watu wenyewe wakrezere na wanani ndio wanalia. Na kwa kule niliandikia viongozi wangu, chef de collectivité, chef de groupement, société civile, na nikaipitisha kwa sécurité kusema kama tutakongola puisque kutambikia nako kuna mashine, kuna mambo mengi. Kaonekana tuombe zile pesa. Sikusema nafanya kwa binafsi mie peke, ni wazo la watu, ni wazo la wakapita na viongozi, tuseme viongozi wote wa raia na watu wenyewe wa Krezere wana hivi. Leo kafika Nyange utakuta hivi nawaza konkasere karibu 10 na ngapi kutoka na watu wanatoka sana, wanaingia kwa kama jinsi ilikuwa na ile ndio wale wengine wanalia sema afadhali tutambikie, je, jaribu namna gani tutatambikia ni
Kwa upande wako unafikiri hatua hiyo ya kutambikia inaweza ikaleta suluhisho?
labda ile jina kutambikia, mimi nilikuta na wazee watuachia ile kutambikia ni asili ya Waafrika Wakongomani, kuona kama mambo hayaandiki vizuri, mambo ya nchi wanatambikia, na ndio vile nasema mimi si Mungu wala mimi si wale Wankambo, lakini najaribu jinsi Wankambo walifanya na jinsi watu wanalalamika, kwa sababu si mimi tu, na mahali mengi wanatambikia. Hata wakati mmoja walitambikia, inawezekana haitawezekana, ni mapenzi ya Mungu na wale Wankambo. Kutambikia sio jina na mimi naanza ile kutambikia leo.
Imesemekana unaweka mkazo kabisa kuhusu ambaye hatoweka hizo pesa atafungwa, na kuna hata sehemu zingine kama vile Madrid eti umelazimisha kutoa 10,000.
Mimi nilisema wazi, nilisema kama naomba kwa nyumba moja mwanamke mwanamume 1500 1500 na kwa Creusere hizo 10,000 sijui labda mipango ya wakapita wengine. Hiyo ndio mpango wangu. Uliza kwa wakapita wengine na watu wengine watakwambia hivyo. Huko Madrid sijui ile linaangalia mwingine mwenyewe. Hiyo habari ya 10,000 elfu ngapi?
Kwa upande
Hiyo 10,000 nawaza tunaweza kuiomba bado, tunaweza kuiomba kwa wale wa wachuruzi, lakini kwa raia wote naomba 1500 francs.
Na alipoulizwa kwa nini kutokufanya mpango huo wa tozo za pesa ili kutambikia kwenye milima iwe hiari kwa kila mtu, kwani kuna baadhi ya makabila ambayo hazina zoezi kama hiyo katika maeneo walikotoka licha ya kwamba wanapatikana Panyange na vitongojini mwake, mkuu kiongozi huyo Nyange amerejea mara tena na kutoa mwangaza.
Baba journaliste, asili ni asili. Nikienda kubamushi nitafuata asili yake. Na ile kutambikia, hatutambikia sema tunatambikia mimi nipate, ni kwa faida ya watu wote wenye kupatikana mwa hiyo mahali. Na kama kuna wengine wanasema hawana shughuli za kutambikia, tunajua Wakristo wanaweza kuwa hiyo. Mwenye mwingine anajua huyu ni Mkristo na huyu si Mkristo. Nasema hilo jambo sio langu mimi, miaka mingapi hivi leo nina miaka 50 ya kazi sijawahi kutambikia, lakini watu wale wale wenye kutumika wa Krezere ndio wanalalamika. Na ile nasema na kazi tena asili anafanya, lakini ile kitendo ya faida kwa ajili ya faida ya wote. Ile oro ikipatikana si wale wenyeji tu, na wengine walikuja huko sababu ya oro, na wakati wanakuja sababu ya oro, mambo ya oro ikisemekana inabidi wafanye. Tunajua waongozi wa Rega kule Kimbilikitiko nguvu kushinda huku kwetu. Mimi niliishi Shabunda karibu miaka 3 wakati wa village kama alikuwa pale agronome de territoire Gervais Nyangi. Kimbilikiti inakuya haikuwa nachagua nani wala nani, inapita kwa mlango, inafanya kawaida yake kama kawaida kama ilivyo. Hiyo baba journalist na sana niliishi Katanga wapi, ila na desturi zao zikiishi hazichagui mwenyeji, zinafuata asili yao udongo wao chao ndio.
Pa Uvira ni kwamba mkuu wa Aveni Lwako katika manispaa ya Mulongwe katika jiji jirani la huko Uvira, Bwana Wanga Albert Ameweza kupata vitisho vya kifo nao majambazi waliokuwa wanajihami kwa silaha ambao bado mpaka sasa kujulikana mnamo usiku wa kucha siku ya pili ya wiki tunayo. Kitendo hicho kimezusha hofu mwingi miongoni mwa raia wa eneo hilo, zimesema duru zetu za mahali hapo. Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo, wameonyesha kuwa kiongozi huyo alikuwa akifanya rondo nyumbani kwake mida ya usiku. Ghafla alijikuta kuzingirwa nao majambazi waliokuwa wanamiliki silaha. Hata hivyo, habari hii pia imeweza kuhakikishwa naye presidenti wa shauri la vijana katika jiji jirani la huko Uvira, mwanasheria Chako Changu Bonane, ambaye amesema kulaumu vikali kitendo hicho, huku akiomba wakuu viongozi kukazia swala la usalama wa raia maeneo hayo.
Ni kujulishe kwamba tariki 1 mwezi wa 11 mu mwaka 2022 mnamo 22h04 ama saa 4 ya usiku mu groupement incorporé ya Kitundu avenue Lwako commune ya Mulongo mvile ya Uvira, kulikuwa agression physique ya chef d'avenue anaitwa Wanga Albert. Alikuwa agressé na watu wenye kushikilia silaha ambao hawajulikani. Walikuta chef d'avenue anaketi mahali kwake kwenye lijiwe, iko anafanya uzalendo ama kulala rondo. Juu chef d'avenue ule naye pia ni mzalendo, na alikuwa anaikala pale, hakuna motif hata moja ambaye imetuma akuwe agressé na wale watu wenye kushikilia silaha, ila walimupiga matako ya bunduki, na wale watu kushikilia silaha walifika wanakimbia porini wakapotea. Juu kwake ni chini ya mlima muaveni Lwako. Na sisi kama vile bureau ya conseil ya jeunesse d'abord tumecondamner kitendo kile ambacho unakuta mtu anaketi nyumbani kwake akifanya kazi ya usalama, akilinda usalama, na unamuumiza, unampiga matako ya bunduki. Na pia tuka interpeller wakubwa wa serikali kuangalia namna gisi tukamata mesures juu ya kuimposer usalama na amani mvile ya Uvira, na tukainterpeller pia population yote nzima ambayo iko impliquée kwa ajili ya kulinda usalama, waangalie namna gani wanaweza kadoubler maefforts. Na kwa sisi vijana wazalendo ama walarondo tutumike kwa pamoja na raia na service ya sécurité ili tuone kwamba hali inaweza karudia kwa salama na amani.
Tusalie bado katika jiji hilo jirani, msikilizaji, ni kwamba Pakasenga, uongozi wa vijana ndani ya jiji hilo la Uvira linaendelea kukemea kwa hali ya juu zaidi kutokana na vitendo vya mauaji ya kuviziwa vinavyokuwa vikitekelezwa mara kwa mara na watu wenye kumiliki silaha. Muundo huo umeomba kwa vyombo vya usalama kudumisha maradufu mitindo ya ulinzi wa raia pamoja na mali yake, hasa msimu huu watu wanaelekea kwenye sherehe za mwisho na mwanzo wa mwaka. Mwito huo ameutoa mwanasheria Chako Changu Bonane ambaye ni kiongozi wa shauri la vijana katika jiji jirani la huko Uvira kutokana na kuuliwa kwa mtu mwingine ambaye amepigwa risasi mara tena akiwa mama wa familia ambaye ameuawa usiku wa kucha tariki 1 mwezi Novemba 2002 katika eneo lake alipokuwa akiishi huko Kasenga, ambaye amezikwa sasa siku ya tatu ya wiki tunayo. Hali kadhalika ameomba pia kwa raia kwa upande wao kudumisha hali na swala la kutaja wahalifu wanaokuwa wakiyumbisha usalama kwenye vyombo husika vya usalama maeneo hayo. Mwanasheria Chako Changu Bonane amezungumza na Radio Kivu kwenye laini ya simu.
Mu quartier Kasenga avenue General na Kabaka, unapopanda juu mukomini ya Mulongo muvile ya Uvira, kunako pembezoni na kilalo ambacho kimewahi kujengwa na Honorable Mustafa anaitwa Makonero Gildor. Mwa hizo saa kuna mama aliyeuawa kupitia masasi, mama anayeitwa Josephine Sadoki aliuawa na watu walioshikilia silaha akipigwa masasi wakati alikuwa akiketi nyumbani kwake akizungumzia ama akisumulia na watu ambao wanaishi ndani ya lupango. Watu walioshikilia silaha akisha kumpiga masasi walipotea, na wala hakuna kitu ambacho mama huyo alifariki pale pale. Sisi kama vile bureau ya Conseil ya Jeunesse tumecondamner kile kitendo na tuko tunajiuliza mauaji yataishi lini muvile ya Uvira.
Tuliinterpele autorite kwa zile makaa ya asasina juu nikumbushe kwamba mnamo siku zilizopita ingaliisha watu wawili wameuawa mu komine ya Kalundu, quartier Kalundu, na kisa hicho akijulikana cha kuuawa cha hao watu. Hata mama huyu Josephine Sadoki kifo chake mpaka saizi hakijajulikana. Tukainterpele société yote ma différentes couches ya communauté kukuwa très vigilante parce que nyakati ni mbaya na tunaelekea mwisho wa mwaka ambapo watu wanauawa zaidi. Hiyo ndio ilikuwa position yetu, na tunaona kwamba usalama umeregea mnamo wiki hizi mbili za vile, katika vile ya Uvira.
Na huko Bukavu ni kwamba raia wa Bukavu wameandamana siku ya tatu ya wiki tunayo tariki 2 mwaka wa 2022 ili kuomba serikali kuu ya Kinshasa kufunga mipaka upande wa wavamizi wa Rwanda pamoja na kukubali vijana wazalendo hususan Maimai kutenda kazi ya ukombozi kwenye mashambulizi ya M23. Maandamano ambayo yalifanyika siku ya tatu ya wiki tunayo katika jiji la Bukavu. Radio Kivu Bukavu kupitia mwanaripota wetu Natasha Mingu Andrea ameshiriki pia kwenye maandamano hayo na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Ni kupitia nyimbo za kizalendo na nyimbo za kuunga mkono FARDC ambapo waigizaji hawa kutoka mashirika ya kiraia na vuguvugu la wananchi wameelezea kuchoshwa kwao na uvamizi wa Bunagana na M23 chini ya uungwaji mkono wa Rwanda kwa miezi kadhaa. Maandamano haya yalianzia kunako Major Vangu kupita ESP Nyawera, walishuka hadi Feu Rouge ambapo walikutana na wale wa Bagira Kadutu waliotokea kuanza nafasi ya uhuru. Wote kwa pamoja walijielekeza katika risala lao lililoelekezwa kwa mkuu wa nchi na jumuiya ya kimataifa. Waandamanaji hawa wanadai kufungwa kwa mipaka na kukataa kutumia bidhaa kutoka Rwanda.
Tunalomba serikali iweze kuanzisha formation militaire acceleree kwa vijana, mafunzo ya kijeshi kwa vijana na wale watu wakuu wanaokuwa na nguvu tena, ili pamoja na jeshi letu tuweze kutetea nchi yetu. Tunalomba Umoja wa Mataifa itoke katika unafiki na iweze kukondane, iweze kuhukumu, iweze kuhukumu nchi kama Rwanda na Uganda.
Baada ya kupokea waraka huu, Marke Malago, naibu gavana wa Kivu Kusini, amesema kufurahishwa na mpango huu wa kizalendo na anaahidi kufikisha wahusika kwa ngazi ya juu. Kama ukumbusho, shughuli za biashara na shule kadhaa hazikufanya kazi asubuhi katika jiji la Bukavu, yote ili kusaidia jeshi la DRC katika mapambano dhidi ya waasi wa M23 huko Kivu Kaskazini. Nikiripoti kutoka mjini Bukavu, mimi ni Natasha Mingu Andrea kwa niaba ya Redio Kivu Baraka.
Asante Natasha Mingu Andrea. Msikilizaji, na sasa tuangazie uchambuzi wa habari zetu na ukurasa wa habari za michezo na burudani pamoja na mwanamichezo wetu Omari Makelele Ozil akiwa tayari anasogea taratibu kwenye meza matangazo, anavalia namba 10 mgongoni.
Na barabara kabisa, mpenzi msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu, leo katika habari za michezo tuanzie na habari za hapa nyumbani Baraka. Ni kwamba wiki ya pili ya michuano ya ligi ya nyumbani mashampiona lokal iliweza kutamatika siku ya tatu ya wiki tunayo ya tariki 2 Novemba 2022 kwenye uwanja wa Maendeleo, ambako mechi mbili zimepigwa sasa, ambako mechi ya kwanza timu ya FC Nyota Club de Baraka waliweza kusalimu amri mbele ya Shangaza bila Mjomba baada ya kutandikwa mabao 2-1 na vijana wa ES Muungano kutoka Mwandiga, huku timu ya vijana Prestige wakaweza kuangukia pua baada ya kutandikwa mabao 2-0 na vijana wa Preskile Dubwari. Lakini michuano hiyo itaweza kuendelea siku ya Ijumaa mosi ya wiki tunayo, ambako Tupwisa Orthographe mapema watawapokea vijana wa Freedom, huku timu ya Nyota Club de Baraka baada ya kipigo cha siku ya tatu hii watakipiga dhidi ya timu ya Flambeau du Zaire siku ya Ijumaa mosi hiyo. Tubaki tu na habari za hapa nyumbani Baraka ni kwamba tunamenti ya daraja la pili inajulikana kwa jina la Dunia Abdalla Riziki Cup iliweza kutimua vumbi siku ya tatu ya wiki tunayo ya tariki 2 Novemba 2022 kwenye uwanja wa Masanze, ambako timu ya FC Mama Sport waliweza kuanyuka timu ya Majengo mabao 3-2. Mengi zaidi kuhusu tunamenti ambao bado mpya tutaweza kukujuza katika uchambuzi wetu wa habari zinazofuata.
Tujielekeze sasa huko katika bara la Ulaya kwenye habari za usajili ni kwamba klabu FC Barcelona hapo nchini Uhispania wanatazama mkufunzi wa Arsenal Mikel Arteta mwenye umri wa miaka 40 kama mbadala wa meneja wao Muhispania Xavi Hernandez mwenye umri wa miaka 42, ambako ameonekana sasa kusuasua na klabu hiyo ya hapo nchini Uhispania baada ya kujikuta kuanguka kwenye michuano ya Europa League. Na klabu ya Chelsea the Blues hapo nchini Uingereza wameanzisha dau la pauni milioni 30 kumnunua mshambuliaji wa Brighton na wa timu ya taifa ya Ubelgiji Leandro Trossard mwenye umri wa miaka 27. Kocha wa zamani wa klabu ya Paris Saint-Germain na Arsenal Muhispania Unai Emery ametia saini mkataba wa angalau miaka 4.5, mkataba mrefu zaidi wa mkufunzi katika historia ya klabu ya Aston Villa, huku kocha huyo akijiandaa kuanza kazi hapo nchini Uingereza wiki hii tunayo. Na mwishowe ni kwamba klabu ya Borussia Dortmund hapo nchini Ujerumani huenda ikahitaji dau la rekodi ya paundi milioni 130 kutoka kwa ligi kuu hapo nchini Uingereza ili kumuuza kinda wake wa Uingereza Jude Bellingham ambaye anavutia vilabu vya Manchester United pamoja na Chelsea the Blues na Liverpool.
Barabara msikilizaji, endapo ndo unatoka kujiunga nasi, kumbuka kwamba unasikiliza kwa kina kirefu uchambuzi wa habari zetu ukikujia kutoka kituo bora cha matangazo redio ya kijamii Kivu kwenye 93.0 FM.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na sasa ni wakati wa makala ya uchumi na biashara pamoja na Da Limiere na Dine.
Na mpenzi msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu, karibu kuweza kusikiliza dondo ya uchumi na biashara leo hii ambayo ya leo yaletwa nami Limia Henadine. Kwenye habari za uchumi na biashara leo hii tutazungumzia mchicha ama lengalenga ambayo inasemekana kupanda bei wakati huu ukitofautisha na hapo nyuma. Wachuuzi wanasema kuwa kwa wakati huu wanarangulia lengalenga sehemu ya Katanga kwa bei ya fungo 4 1,000, nao wanakuja weka fungo 3 kwa bei ya 1,000. Hata hivyo, wameomba wanunuaji kuwa na moyo wa uvumilivu, kwani ni wakati ndo inasababisha hayo yote kutokea. Najua pia kuwa kali kwa wakati huu. Basi tusikilize mchuuzi ambaye niliweza kuhojiana naye kwa mengi zaidi.
Huyu mchicha tunaendaga Katanga, tunarangwaga mchicha kubei ya 2500. 2500 kufika hapa tunakuja kupandisha mchicha kutatu 1000. Na huyu mchicha kwa hii wakati mchicha uko tu bei sana tu. Hauonekani, bei iko nyingi sana. Tukienda Katanga huko tunalipa tu matike ya bure tu, hatupati hata kitu. Na tunapenda kuna saa tutaweza pata watu wakulima wa mingi mingi wanatusaidia kwa kupata biashara vikue vingi. Tunashukuru kwa ile kidogo tuko tunapata humo hii kazi. Hii kazi niko emo na miaka depu mde mile senke sikosi hata miaka 10 na vitu niko mwa hii kazi ya renga renga. Na ile yangu ye kidogo mimi napataga, niko nashukuru watu wangu wanakula, wanavaa, kununua hii mchicha. Wazidi kwa natunulia tu mwa ile bei, ni biashara mingali inakosekana tu.
Ni hayo tu kwenye habari za uchumi na biashara leo hii, mpenzi msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu.
Katika habari za mikoani, tuanzie huko mkoani Tanganyika katika tarafa la Moba ni kwamba sultani wa eneo la Ngani jimboni Tanganyika pa Moba amewaomba raia kuwa makini, kwani kuna vikundi vya maimai Bakatakatanga vinavyopenda kuharibu hali ya usalama maeneo hayo. Hivyo ni baada ya kundi hilo kunyanyasa raia katika vijiji vyenye kuwa pembezoni mwa eneo hilo la Moba Kati. Pamoja nawe Isidore Kashulo kutoka Moba kwa ripoti kamili.
Sultani wa Nchangani nchi iliyoko magharibi mwa tarafa ya Moba mkoani Tanganyika anaendelea kuripoti uwepo wa Mai Mai wanaojiita Bakata Katanga katika eneo lake. Bulamba Mkalai ananung'unika na ukimya wa viongozi wa serikali katika kuchukua hatua madhubuti ya kuimarisha usalama wa raia na mali yake. Kwake Sultani wa Nchanganye, wa Mai Mai hao wanakuwa vyanzo vya visa kadhaa vya unyanyasaji katika eneo lake, kama alivyosema kwa njia ya simu.
Ni hivi hivi kishi niko na kuonyesha bibi niko tapata mahabari kila mara na kuterritoire iko na kuya mara moja. Ni ile tunaona kama vikaendelea mkuachilia vitazidi na manani maélections kuile sufuria nganya itafanyika 145 territoire, sufuria nganya haitaweza kujengwa juu tungaliki tunasema vile vile kunapokuwa Bantu balisaanza kuangushwa hapa penye abayaanza kuuana, batusikilize vingine kwenye banaikala kabisa. Pa mjini unaitwa Wanzwiba, mjini unaikala wa wanani wa Mikwaso mkrupema Mupanga kule kumanono banachofea musifiri ya ngani banafanya kwa kamena, banaenda banatrakase na kurudi tena. Kuko fasi ya nani ya Mambwe ku anaita kubwizinde kupita njia ya Ngongwe kwenda Katonge Bwizinde kumipaka kule sifiri ngani nako vile vile biko na trakase kule. Ndio raporo tuko tunaleta nakasa vile hakuna gouvernement, tukukakuwa baskari wetu itakuwa mzuri zaidi.
Tukumbusha kama maimai yao wameshafanya uvamizi mara nyingi katika vijiji vya udongo Kamena ikiwemo Kamena Centre. Nikiripoti kutoka Moba, Zidor Kashulwe, Rebeki Vibaraka.
Huko Rutshuru ni kwamba baada ya waasi wa M23 kwa usapoti wa nchi jirani ya huko Rwanda kushika vijiji kadhaa vya tarafa la Rutshuru kama vile eneo la Rutshuru kati, makao makuu ya tarafa hilo, eneo la Kiwanja na sehemu zingine, hatimaye waasi hao wa M23 wanaendelea sasa na harakati za kusimika viongozi mbalimbali wa tabaka zote, akiwemo pia administrator wa tarafa hilo la Rutshuru pamoja na makapita na hata wasaidizi wao. Taarifa tunazo ni kwamba ni yapata sasa siku mbili hali ya ukimya inaonekana katika shamba la vita kati ya jeshi la taifa FARDC dhidi ya waasi hao wa M23. Taarifa zaongeza kuwa licha ya ukimya huo mdogo ambao tayari unaonekana eneo hilo, hali ya usalama si yenyewe kuridhisha kwa upande wa raia ambao maelfu yao yanaishi kwa sasa katika mazingira ya tete ya kiutu. Muda mchache uliopita, Radio Kivu imejaribu kuhojiana na mwanaripota wetu wa Rutshuru Jean Harerimana Sesore. Huyu ametoa picha halisi ya hali ya usalama ilivyoanza kuharibika na kufikia mpaka leo.
Depuis le jeudi 27 octobre ke maaffrontement zilikuwa ziko zinachezea fasi banaita Kalengera, maeneo banaita Rubare. Et finalement sasa zilikuwa zinaingia sasa ya 5 km du chef lieu du territoire ya Rutshuru ama Rutshuru centre. À cette occasion là mulikuchaka busiku ya jeudi kulamkia vendredi, FARDC ikiweza kudelocaliser ile ma 48 ibe yake, toutes les armes lourdes na basoda yote akiwapakiza deja kumagari akababeba maeneo wanaita Kanyabayonga, c'est au sud du territoire de Lubero. À cette occasion polisi yote ilikuwa Kiwanja, FARDC bote balipita njia ya kwetu, banaenda banavukia hapa groupement ya Binza, banaingia fasi banaita Ishasha vers Nyakakoma, bako wanavukia mu territoire ya Lubero, donc mu Grand Nord. Donc M23 ikashuka aisément, bakikamata deja la cité de Kiwanja. Ile cité ya Kiwanja njo cité yenye nakutananisha hii axe ya groupement ya Binza, donc axe la route Kiwanja yenye naingia Ishasha vers le Luganda, na njo duwani Kabambi ilikuwa inabakilia, bakaikamata deja Kiwanja, na njo ina relier pia la route Butembo Beni Ikasindi Lubiriha, ile mgini bakaikamata njo cité de Kiwanja. Après pale bakipanda wakamata territoire donc Rutshuru centre. Donc tunasema pale chef ya territoire ya Rutshuru ikikamatiwa na njo grande partie vile. Jusqu'à présent FARDC iko mu territoire ya Lubero vers le sud du territoire, na bauku kwetu bote balishaenda banapita Lac Edouard, banaingia Nyakakoma, banapita Lac Edouard, banavuka vers le Lubero. Mpaka sai hakuna vita inafanyika, c'est un calme. Kwa hii saha bameshaweza kuinstaller chef de cité wa Kiwanja, ba M23 basha installer un nouveau mwami, banatia na administrateur wa territoire wa mupya hapa kwenye tuko tunasemea. Et donc balitenter kumener ma offensive tena vers Rugari. Rugari ni mwaxe maintenant à quelques kilomètres de Goma. Ça n'a pas tenu mpaka sasa ya un silence mardi, na mpaka leo hakuna hata risasi moja ilishalia mu ligne de front mahali pote. Tous les journalistes.
Les confrères bakiwanja na centre, donc c'est une vingtaine balikuwa évacué à travers l'avion de la MONUSCO. Balibarusha, balisha babeba déjà Goma kuwatosha Kiwanja na Rutshuru centre. Nous nous sommes à 45 km mpaka sasa tungali tuna émettre malgré les conditions difficiles. Hapa kwenye tuko maintenant, c'est un milieu qui est géré par les rebelles, c'est-à-dire les FDLR et les Maïmaï. On ne sait pas élever vraiment les tons ou la voix. C'est très compliqué, très compliqué. On ne sait même pas comment ça va aller. Mais tout en collaboration avec les collègues, dès que ça ne va pas aller, tushakamata déjà, tushaomba audience kwa MONUSCO, dès que ça ne va pas aller, bako prêt kuweza kusaidia.
Pa Oicha ni kwamba mashirika ya raia jimboni Kivu Kaskazini yamepongeza hatua ya Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Mheshimiwa Felix Tshisekedi Tshilombo kwa kumwondoa nchini DRC balozi wa nchi ya Rwanda katika nchi ya Kongo Bwana Vincent Karega. Kiongozi wa muundo huo wa mashirika ya kiraia pa Oicha alisema raia wamesapoti jambo hilo kwani ni moja kati ya suluhisho juu ya usalama wa DRC. Pamoja nao Esperance Mahamba kutoka huko Beni ya Oicha kwa ripoti kamili.
Akijibu kuhusu kufukuzwa kwa balozi wa Rwanda siku tatu zilizopita Kinshasa, kiongozi huyu wa asasi ya kiraia aunga mkono hiki kitendo ambao kwa mujibu wake utakuwa mwanzo wa vita kati ya Kongo na Rwanda kama wananchi wa Kongo walivyodai tangu zamani.
Ni vizuri na ilikuwa natarajiwa kwa na kila mtu yote mkongomani yote kurudisha balozi wa Rwanda kwao, sababu wameonesha kwamba hatuna uhusiano mzuri na hawataki tuwe na amani ndani ya nchi yetu. Hatuwezi endelea kuishi na watu ambao wanatuchekea na vile wako wanatuua. Hapana, ilibidi huyu balozi arudi kwao,
Wakati huo huo, aliomba serikali ya Kongo kuendelea na mashambulizi dhidi ya vuguvugu hili la M23 ambalo linaendelea kuwatia hofu wakazi wa eneo la Rutshuru.
na vile tufungue vita na Rwanda, tufukuze wa M23 kunako teritwari yetu hadi kwenda pigana na government ya Rwanda, sababu wamefanya visa vingi ndani ya nchi yetu na wameonesha kwamba ni maadui zetu ambao hawapendi kubadilisha mwenendo wao. Wakati Kiwanja na Rutshuru imekamatwa na wa M23, tunaomba wakuu viongozi wa Kongo na wakuu wa jeshi letu FARDC wapiganishe juu chini kusudi wapige huyu M23 arudi kwao.
Ni tangu Jumatatu Oktoba 31. Kumbuka, Vincent Karega alilazimika kuondoka kwenye ubalozi wa Rwanda. Hii inafuatia kutekwa kwa maeneo na miji kadhaa na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Kigali kulingana na Kinshasa. Nikiripoti toka mtaa wa Beni, Esperance Mahamba kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Tukamilishe uchambuzi wa habari zetu msikilizaji na ukurasa kutoka katika eneo la Butembo, tukiwa bado katika jimbo hilo hilo la Kivu ya Kaskazini, ni kwamba raia wa Rutshuru wanaoishi katika maeneo ya Butembo wamekumbuka hii tariki tangu tariki 31 mwezi uliopita sherehe za maisha mabaya na mauaji ya raia wa eneo hilo. Shirika la Mama Rose Tuombeane limeshindikiza wananchi hao wanaoishi Butembo kutoka huko Rutshuru kupitia sherehe hizo, huku wakiomba sheria itende kazi yake dhidi ya wahalifu waliosababisha maafa ya mamia ya watu watoka Rutshuru. Pamoja nawe mwenzetu Zangos Movies wa Kapuni kutoka huko Butembo kati kwa ripoti kamili.
Kulingana naye Bi Rose Tuombeane ni kwamba akina mama hawa pia watalipa karo za shule kwa mwanafunzi wa chuo kikuu aliyewapoteza wazazi wake waliouawa na waasi Nyambule ADF NALU.
Kuhusu mambo ya Beni kama vile inavyoishi fatana na kumbukumbu ya kumaliza mwaka Oktoba ambao ni mwaka wa wale waliofiwa huko Beni kupitia mauaji ya kimbari, Difegu iliweza kujielekeza Oicha, Mavivi, Mbau pamoja na Maimoya kwa minajili ya kuwasaidia watoto ambao ni mayatima ambao wazazi wao waliweza kuchinjwa. Tukishukuru wanamemba wote wa Difegu ambao walileta pesa zilizosaidia wanafunzi hawa.
Tunashukuru vile Wakristo wa paroko UCG, yaani paroko Mtakatifu Cyril d'Alexandria, ambao walijiunga nasi kwa michango na hivi kwenda kusaidia watoto zaidi ya 10 ambao waliona keri zao za shule zikilipwa. Baada ya hawa 10 waliopata msaada huo wa keri, kuliweza kuwa mmoja ambao amemaliza tayari masomo ya kisekondari, ambaye mwaka wake wa kwanza ya university italipwa kupitia roho njema ya moja ya wanamemba wa Difigo.
Tujulishe kwamba ni zaidi ya watu 15,000 ambao wamechinjwa tangu Oktoba 2014 katika wilaya ya Beni. Wanaoshitakiwa ni waasi ADF, jinsi vile serikali Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yahakikisha.
Mwisho bila shaka wa uchambuzi wa habari zetu. Shukrani za dhati kwako msikilizaji ulioweza kuambatana nasi mwanzo hadi mwisho. Sintokosa kumshukuru David Lubala Cleva aliyokuwa kwenye dawati la mitambo. Naitwa Nikodem Kashindi Bon Samarite, mchambuzi wako wa siku ya leo.
Biashara ya kuku ni biashara ambayo unaweza kuanza na mtaji mdogo na baada ya siku chache ukapata kipato cha kuonekana. Kongo wafuga kuku ni wadogo. Watu huwa wanunua kuku za kutoka Brazil, Ufaransa na nchi zingine. Hizo kuku huwa wanazishindikiza na madawa, na ile madawa baada ya miaka inakuja kuleta matatizo katika afya yetu. Basi leo ni Tunda tunawaonesha mashine ambayo itakusaidia kutotoa vifaranga. Unaweka ndani mayai, baada ya siku makumi mbili na moja inatotoa vifaranga. Hii mashine inatumia umeme. Pia tutakupatia na converter ambayo itakusaidia kuweka moto kipindi moto utapokwenda. Ukihitaji kununua hii mashine kwa bei ya China, bei nzuri, tutafute kupitia w3.nitunda.com ama unaweza kutafuta kupitia WhatsApp yetu kwa namba ambayo unaiona hapo hivyo. Karibu, tutafurahi sana kukuhudumia.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.